Eneo la Mlima Elgon liko magharibi mwa nchi katika kaunti ya Bungoma. Ni eneo linalopakana na taifa la Uganda upande wa kaskazini magharibi. Eneo hili linafahamika sana kwa kilimo cha chakula kutokana na rutuba yake. Licha ya sifa hizi nzuri, masomo kwa mtoto wa kike yametatizwa na kuwa kizungumkuti kutokana na ongezeko la visa vya mimba miongoni mwa wanafunzi wenye umri mdogo pamoja na ndoa za mapema, kila mmoja akionekana kukubaliana na hali ilivyo. Lawama zimelimbikiziwa hali iliyokuwepo mwaka 2006 wakati wa mapigano yaliyosababishwa na kundi la Sabaot Land Defense. Kila kukicha wakazi hao wa kata hii ya Emia, kaunti ndogo ya Cheptais, wanaonekana wachangamfu na wenye nguvu, wakiendelea na shughuli zao za siku. Lakini wasichana wa eneo hili wamesalia pale pale bila masomo au chochote cha kujiendeleza kimaisha.
If a parent has two children, for example, he has a girl and a boy, they prefer to pay fees for the boy.
Nafikiria mila na desturi za jamii bado zinamdunisha mtoto wa kisichana. Ile tunaita transition kutoka shule ya msingi kwenda shule ya upili, bado kiwango cha wasichana kiko chini.
Msapota naamini tu mtoto msichana ni kuoleka na atoe mali.
Mambo ya wasichana wa chini ya umri wa miaka 18 kushika mimba ni mambo ambayo kweli inatishia katika Bungoma hii.
Ndio usemi ulio vinywani mwa wengi katika eneo hili la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, kuhusu hali halisi ya wasichana.
Nilifanya darasa la 8 2012, nikajoin Toroso 2013, nikasoma 2013, venye ilifika 2014 nikakosa fee, nikakaa nyumbani almost half year, ndio nikapata mimba, nikakuja nyumbani nikajifungua. Mtoto saizi ako na mwaka mmoja na nusu.
Niko na miaka 17, niko na watoto wawili, nilifika darasa la 8. Mtoto wa kwanza nilimzaa nikiwa darasa la 7, ako na miaka 2. Wa pili nilimzaa nikiwa darasa la 8, ako na miezi 7.
Wasichana hawa wawili ni miongoni mwa wale waliokumbwa na masaibu ya mimba za mapema katika eneo hili. Katika taarifa hii tutawapa majina Emily na Alice, ambayo si majina yao rasmi. Emily ndiye dada mkubwa, naye Alice akiwa wa pili katika familia yao ya watoto wanane. Alice anasema kuwa alipachikwa mimba mara mbili na mvulana ambaye sasa yuko katika kidato cha pili, hali iliyosababisha yeye kukatiza masomo yake licha ya kuwa alikuwa amejisajili kuufanya mtihani wa darasa la 8. Sasa analazimika kuuza mboga sokoni ili kukimu mahitaji ya wanawe wawili.
Hivyo huwa naamka mapema sana. Naenda kununua mboga, alafu ninarudi kuuza sokoni. Alafu nikishauza napata shilingi 300. Alafu nanunua maziwa.
Niko form 2 but I'm doing well. Saizi hata nilikuwa top 10.
Tukisalia katika kata hii ya Emia, tunakutana na mwanafunzi wa darasa la 7 ambaye tayari ana mimba ya miezi 3. Kwa kusudi la kuifanikisha taarifa hii, tutamuita Mary, ambalo si jina lake rasmi.
Nilikuwa naenda sokoni, alikuwa amenituma mafuta ya mtoto mdogo. Nikakutana na yeye pale mbele, alikuwa anaenda sokoni. Tukaenda na yeye. Alafu akaniambia ati atakuja na hajaniambia tena kitu ingine.
Ikafika tu saa 8 usiku nikaona ananiambia, "Mama, tumbo inaniuma, inaniuma." Nikaambia, nikafikiria kwa mawazo yangu labda ni minyoo imemdunga dunga. Nikaambia jaribu tu kupiga piga huku kwa mbavu huku, alafu itapoa. Akasiti akasema, "Mama, naumia, naumia zaidi." Nikaambia hebu nione.
Kushika kwa tumbo yake nikaona kumbe ana mimba. Na nikajaribu kumuuliza ya kwamba hii mzigo imekuwa ni ya wakati gani, akaniambia ni ya Disemba.
Inasemekana kuwa mwanafunzi huyu alipachikwa mimba na mwanafunzi wa chuo kikuu, lakini mamake ana wasiwasi kuwa hatapata haki katika kesi hiyo.
Wakati huyo mzee alinijibu, aliniambia kwamba na nikiona zaidi kijana yangu hawezi akafanya maneno kama hayo.
Visa hivyo vya mimba za mapema eneo hili vilitambulika kwa uwazi hivi majuzi baada ya wanafunzi wapatao 20 kugunduliwa kuwa wajawazito katika shule hii ya sekondari ya Chelebei. Miongoni mwa wanafunzi ambao hatutatumia majina yao rasmi ni Betty na Dorothy walio na mimba ya miezi 6 na 7 mtawalia.
Chenye ilifanya mimi kupata mimba, mi sijui shida ilikuwa ni wapi. Tuliendanga mchezo huko nini Kapso. Tukatoka kazi mwenye alinipea naye mimba hata sijui hata penye ako saizi. Tukakuja tuko barabara mzuri tu, lakini alikuwa ananikatia. Hata sijui mimi nilifanyaje kushtukia niko na mimba.
Ni muda tu, yani tumeendelea tu kwa muda. Hasa wakati yenye tuliamua tuache hata tujaribu tu hivyo tu na ikahappen hivyo.
Wawili hawa wanatueleza kuwa walipachikwa mimba na vijana wa eneo hilo ambao tayari wamemaliza masomo yao ya shule ya upili.
Mimi nitaka niende nisome hapo hivyo.
Betty anatueleza kuwa hakupimwa hali yake shuleni kwani tayari alikuwa ashajua kuwa ni mjamzito na kuelezea wazazi wake kupitia barua. Visingizio, sababu na visababu vingi vimetolewa kuelezea hali hii ya wasichana kupata mimba katika shule ya Chelebei na kata hii ya Emia kwa jumla. Baadhi ya sababu hizo zikiwa ni kutokuwa na shule za kutosha za sekondari pamoja na ukosefu wa shule za bweni hapa.
Tunaenda shuleni saa 12 alafu tunarudi saa 4 kama day scholar. Alafu saa 10 usiku tena takana tuende shule. Saa mtu anatembea mwenyewe mpaka anasema hapana. Naona mtu anaamua anasema heri nipigie fulani simu. Akujenga akinipeleka shule asubuhi.
Na vijana pia nao wakishamaliza shule wengi wao ni kama hawana engagement ingine. Sasa wanajikuta kazi yao ni kutaka kudunga tu watoto wasichana mimba, kuonyesha umaarufu wao kama wanaume.
Role models ni wachache sana. Kwanza msichana, mtoto msichana, sisi hapa kupata role model ni ngumu. Utatembea hakuna.
Wale wanafunzi ambao wameathirika, tukiangalia kama baadhi yao ni kidato cha kwanza. Kidato cha kwanza hiyo inamaanisha wakati walikuwa wanaingia katika kidato cha kwanza walikuwa washabeba mizigo.
Kwa hivyo wazazi pia lazima wawe wanachukua jukumu yao na kutueleza ukweli, kwa sababu baadhi yao ndio wanachangia mambo ya msichana kukua mbaya katika Bungoma hii.
Ni miaka miwili tu iliyopita ambapo wasichana 18 wa shule ya msingi ya Chepkurkur walijipata na masaibu hayo ya kupachikwa mimba eneo hili. Wasichana hao walioathirika walikuwa darasa la 7 na 8 mtawalia. David Chemiat, mkazi wa eneo hili la Chelebei na aliye na watoto 20, ni miongoni mwa wale ambao watoto wao walipachikwa mimba katika shule ya msingi ya Chepkurkur.
Hiyo mimba ilikuwa ni ya mwanafunzi mwenzake, lakini ikuwa mwisho nikaambia mtoto lazima aendelee na shule. Wazazi wakati huo hawakuwa wamejenga manyumba, ilikuwa watoto wanaenda wakiomba kwa jirani mwenye amejiweza amejenga. Alafu kuna mazingira ambaye tulikuwa ni umaskini iko juu sana, ikawa watoto wameangukia wale wa vijana ya pikipiki wakaanza kuwa confuse mpaka wakaharibu watoto wengi kwa hiyo shule ya Chepkurkur.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa Chepkurkur pamoja na kamishna wa kaunti hii ya Bungoma Maalim Mohamed wanasema kuwa hatua mwafaka zilichukuliwa kutokana na kisa hicho, ikiwemo kujenga bweni katika shule hiyo na baadhi ya wahusika kutiwa mbaroni.
Walifuatilia wale ambao walisababisha hiyo. Wengine walienda Uganda, lakini wengine walishikwa na nafikiri wakashtakiwa. Watoto wakarudishwa, 8 walikuwa rescued, Wale walikuwa darasa la nane the following year wakaenda form 1.
7 wameshikwa, wako korokoroni, baadhi yao wako bado remand, lakini kuna kesi moja ambaye tushapata, huyo amefunga mwaka 15.
Baadhi ya wazazi ambao wameathirika kutokana na watoto wao wa kike kupata mimba za mapema eneo hili la Mlima Elgon wanasema kuwa wanapofanya kikao au maelewano na jamii, wao hupewa shilingi 40,000 pamoja na kondoo mmoja na mbuzi mmoja ili kumaliza kesi hiyo.
Kama wazazi wenyewe wangekuwa wanajitolea, tuache mambo ya umaskini, that's just an excuse. Mambo ya kusemekana kuna umaskini, kwa hivyo mama na mwenye na mhusika wanaketi, kangaroo court inafanyika, lakini mama anasahau ile uchungu huyo mtoto atakuwa naye maishani mwake, na yeye pia atawachua mtoto ambaye itakuwa ni mzigo kwake kama mama.
Wengi wao tunawatia moyo ya kwamba wakati kitendo kama hicho kimefanyika, wasikichukue kama ni kitendo ya wao peke yao, ni kitendo ya kijamii. Sasa wakiileta hadharani, wengi wao tutawasaidia kimawazo.
Maalim anaikosoa sheria inayohusu masuala ya jinsia akisema kuwa inampendelea mtoto wa kike sana na kusahau kuwa wavulana vilevile wanadhulumiwa katika masuala ya ndoa.
Si suluhisho ya kudumu ikiwa utasema utatumia tu sheria. Lazima tutafute pia utaratibu nyingine, hasa kuelimisha jamii. Lazima tujue ni njia gani wananchi pia wanaweza kuchangia, because we must have a homegrown solution to this issue.
Wakati umefika tuweke mawazo pamoja, tusemezane, tunasonga mbele namna gani, tunasaidia watoto, hasa watoto wasichana, hasa Mlima Elgon namna gani.
Diana Kendi, QTV, katika eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.